Bwana Mustafa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanakwenda
Kama unavyoona mwenyewe yani.
mapema kabisa.
Full kali kiti. Sina hofu ya aina yoyote. Yaani najiamini kupitiliza. Niko powerful. Elewa, yani kama simu hii ni GB 250 na ngapi huko sijui.
200
Na 55 sijui huko yani. Yani sisi Simba Sports, yani msimu huu ndo wataielewa. Najua mpaka sasa hivi, unajua kama una ufahamu mkubwa, una upeo mkubwa huwezi kujua Simba. Utaiona Simba kama timu ya mchezo tu. Ile Simba sio ya mchezo. Sema watu hawajaelewa tu. Tunawaambia kabisa. Wakae. Haya ni mazoezi tu ya kujiandaa tarehe 8. Tarehe 8 kuna balaa linakuja kutokea. Tarehe 8 tunawaambia kabisa wawe na utulivu upande wa pili. Najua watafukuzana.
mnakimbia sana tarehe 8 leo hii Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Azam mnakwenda kupona kwa Azam?
Yaani tena Azam amekutana sisi wakati mbaya kabisa. Bora hii raundi ya kwanza tungesema bana, hii raundi ya kwanza. Sasa hii raundi ya pili ni raundi ya lala salama. Sisi tunataka ubingwa, si umeelewa? Tunataka ubingwa afu tunatengeneza timu. Unaona hiyo Simba Sports? Hii ni mbinu ya kivita.
Bado hamjajipata?
Hii ni mbinu ya kivita. Si umeelewa? Hii ni mbinu ya kivita. Sema watu hawajaielewa tu. Hivi wewe nikuulize swali moja tu. Hivi Simba unavyoiona, kwa sababu mpira si unaonekana live uwanjani. Simba unavyoiona, unaweza kuifananisha na timu gani labda? Kwa sababu Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Iwe klabu bingwa, shirikisho, iwe ligi ya ndani. Ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Ndio timu ambayo ina ukuta ambao wachezaji, yani ukuta wake kuanzia kipa mpaka namba 6, yani una utulivu mkubwa.
Bwana leo wanakwenda kukutana pale kati. Huku kuna Jean Charles Ahoua, kule kuna Faisal Toto.
Huyu anaitwa Andrea Pirlo, sio Jean Charles Ahoua, sema Andrea Pirlo, mtaalamu wa penati. Simenielewa? Wao hawana mchezaji kama yule.
Semaji na sasa hajaikosa penalti.
Yule ndo Andrea Pirlo. Unajua Andrea Pirlo unamjua? Yule wa Italia yule. Juventus hapo. Ndo yule pale Jean Charles Ahoua. Yule penati, ukimpa penati, hata ukimpa penati 100 atakufunga zote. Unaelewa? Sema wale wapigaji penati hawana, ndio maana wanasema Simba kuna penati. Waambie wakumbuke. Wayne Rooney kipindi anacheza Manchester United. Umeelewa? Msimu aliochukua kiatu wakakumbuke watu, siwaambie kila kitu. Wayne Rooney alifunga magoli 9 ya penati wakati anachukua ufungaji bora wa Uingereza. Umeelewa? Magoli 9 ya penati. Umeelewa? Sema wao hawana mchezaji wa kupiga penati. Sisi tuna Andrea Pirlo. Pale tuna mchezaji wa kila aina, tuna Nabii Elia Mpanzu huku upande wa kulia. Kibudeni kasharudi, Kibudi huyo. Anataka tarehe 8, yule anapenda gadabi.
Bwana Zaka Zakaza anakuambiaje game ikiisha msilalamike na waamuzi, anasema hamchelewi.
Asije akalalamika yeye. Wake sisi hatuwezi kulalamika. Sisi Simba kama treni, unaelewa? Treni ukiingia kwenye reli ikikugonga sio umegonga, umegonga. Yaani sio imekugonga, umegonga wewe. Simenielewa? Ndio Simba. Yaani Simba ukiona inafungwa, ujue refa achezeshi mechi.
Refa achezeshi mechi.
Achezeshi mpira.
Sasa anachezesha nini refa?
Hatochezesha kwa sababu atafungiwa. Sasa atakuwa achezeshi kwa haki, kuchezesha kwa haki Simba huwezi kumfunga. Haya, Alamso yuko wapi? Sana anauza alikasusi kutoka tarehe 19 mpaka leo anauza alikasusi. Lamso. Tokea tarehe 19 mpaka leo anauza alikasusi.
Ubaya ubora umempitia?
Angechezesha kwa haki mpaka leo angekuwepo. Kilichomfanyisha yeye kachezesha mpira, yani amechezesha kitu ambacho mpira unavyotaka, angechezesha mpira unavyotaka sheria zinavyosema. Leo mpaka leo angekuwepo Lamso. Lakini kwa sababu yeye alichezesha kwa mapenzi yake yeye upande wa pili, mpaka leo anauza alikasusi. Na tunawaambia wamhudumie. Kodi ya nyumba imeisha, shida. Kodi ya nyumba imeisha, wakamlipia kodi ya nyumba kwa sababu hawa wajanja wajanja. Lamso amemuingiza cha kike, wamemkimbia sasa hivi. Kama walivyo Ibenge kule wenyewe anawadai hela. Mechi yao waliocheza kule Mauritania kule, hawajamlipa hela mpaka leo. Sasa aliwauzia. Kwani sisi hatujui engineer akamkimbia Ibenge hajamtumia pesa yake.
Kwa hiyo wanadaiwa.
Wanadaiwa. Lamso anatakiwa wakamlipia kodi ya nyumba.
Umezitoa wapi wewe?
Babu, dunia ni kijiji. Si umeambiwa dunia kijiji, usione kama labda utaficha, hakuna kitu kinachofichika. Si umeelewa? Ukifanya jambo lolote lile, labda hata ukifanyia chini ya ardhi watu watakuona tu. Si umeelewa? Hii Mo Dewji kaleta ubaya ubwela. Si umeelewa? Katoka Katari kaja kuambia bwana sikiza, chukua hili neno. Hili neno lichukueni kwa sababu Mosi kazaliwa Singida. Si neno la ubaya ubwela. Si umeelewa? Ndio kampa msemaji wetu la kafu. Bwana, chukua hili neno liweke ubaya ubwela. Watu wewe ukilala ukiamka unasema ubaya ubwela, yaani ubaya ubwela kama kufa utasema tu. Utake utasema, usitake utasema. Neno ubaya ubwela.
Kwa hiyo mnawaingilia mpaka kwenye mechi zao sasa.
So tunawaingilia kutokana na timu yao kuwa mbovu na wanasema wanaingiliwa. Sisi tuliwaambia wasajili wachezaji ambao wanaendana na ligi yetu. Si umeelewa? Yeah.
Wana kina Pacome, wana kina Aziz Ki, wana kina Yao Kouassi, Max Nzengeli, hawaendani na ligi ya Tanzania.
Sasa hiyo Pacome na Aziz Ki ndo wale wasiojua mpira ndo kinawapa shida kuwaona kama ule upakome Pacome uazizi Azizi ndo watu unawachanganya. Lakini ukitaka mpira mzuri, wachezaji wazuri ambao wana viwango vya juu, wanaweza kupambana wakati wowote ule, Simba Sports ndo wapo. Sisi tumetoa
Kama kina nani?
Babu chini wewe nikwambie kwa nini Kagoma mpaka leo anamlilia? Kagoma yule. Mpaka leo anatembea na mkataba kwa nini? Hakuna namba 6 kama yule Tanzania sasa hivi.
Wewe na Aucho.
Sasa Aucho hachezi mpira, Aucho anacheza rafu. Kagoma anachukua mali, anapokonya mali. Simeelewa? Aucho anacheza rafu. Unaelewa? Kuna rafu na tafu. Yaani yule akicheza mpira akichukua mali kwako anakuja kuchukua mali. Afanye rafu. Simeelewa? Hiyo ndio maana Kagoma mpaka leo anamlilia. Wewe ukitaka kuamini kwamba Kagoma ni hatari, angalia Simba Sports inavyocheza. Maelekezo anapata kwa kaka mkubwa Fabrice. Bwana, mimi nawaomba mashabiki wenzangu wa Simba Sports, ndugu yenu Mustafa Likuti hapa. Mimi nawaomba kabisa. Nawaomba kwa moyo mmoja tujitokeze uwanjani. Tuje kuisupport Simba yetu kwa sababu bila sisi hakuna kitachofanyika uwanjani. Tuwasapoti viongozi, tuwasapoti wachezaji ili waweze kupambana kwa sababu sisi ndo mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Bila sisi hakuna kitachofanyika. Na ndio maana hata ile mechi ya tuliocheza na wale Constantini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kabisa vilipungua ndani ya uwanja. Lakini kama sisi tungekuwepo pale tusingekuwa kule Mwembe Yanga, basi wale jamaa wangeoga kama ya Oroya.
Zisingekuwa
Zisingekuwa mbili, ingekuwa hata kama zile za Oroya zile. Zingekuwa kama 7, simeelewa. Kwa hiyo sisi tunawaambia bwana mashabiki, nawaomba kama anavyosema semaji wetu la CAF, tujitokeze uwanjani tuje kuisupport Simba. Simba tajiri Mo Dewji kaweka hela kweli. Kaweka hela. Tunatakiwa sisi sasa tuende kuisupport ili wachezaji na viongozi wote wapambane. Sisi tunawaombea. Siwezi kuacha kuwaombea wachezaji wetu. Nawaombea wapate afya njema, waepushe majeraha ili waweze kuisongesha Simba yetu kwa sababu tuna malengo makubwa sana zaidi ya haya. Sisi Azamu mtoto mdogo sana. Unaona ujumbe wa nyuma huu?
unasemaje, weka mbali na watoto Mo Simba. Sasa tuwaweke Azam mbali eh?
Sasa hii yani anatakiwa hii Simba, sisi wale si watoto wadogo. Hii Simba anatakiwa weka mbali na watoto. Simeelewa? Yaani Simba weka mbali na watoto.
Cheza na watoto.
Sasa Azamu si wajuzi tu. Sasa timu ambayo haijacheza makundi, kombe la shirikisho wala klabu bingwa, haijawahi kucheza makundi. Na Mungu kacheza, yeye kacheza wapi?
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.